Unajua mpira, kwenye mpira kuna nafasi, sio? Wewe ukiwa kama mshambuliaji, haiwezekani mshambuliaji unapata mpira baada ya kwenda golini, wewe unalikimbia goli, unaenda pembeni, utafunga saa ngapi? Kwa hiyo mimi nasema nashukuru kwanza, nilikuwa nakuwa nafanya maamuzi kabla mpira sijapata. Kwa hiyo ule mpira ukifika kwangu tayari nishafanya maamuzi yangu, mimi napiga golini. Na kweli nikipiga magolikipa anaenda sokoni, mambo yanaingia njevuni. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nasema vijana sasa hivi kweli kwanza wapata fursa viwanja vizuri. Viwanja vizuri sana, lakini kikubwa wao yani ule ufahamu kama mimi sasa hivi natakiwa nifanye kitu fulani. Yani vile vitu wanakuwa hawavifanyi kwa wakati. Umeona? Lakini kama wanataka waje wachukue madini, mimi siwezi kuwafuata wao, wao ndio wanatakiwa wanifuate mimi. Tuje tuwape madini kwa sababu sisi ndio tunaondoka hivyo. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Kaka Isa, umeridhika? Haya, kuna swali.
Yesu asifiwe. Kwanza ni shukuru DSTV kuendelea kututhamini sisi wachezaji wa zamani na kutupa nafasi ya kuja kuhudhuria jambo muhimu kama hili kama wanamichezo wa zamani. Tunashukuru sana. Umesema wakati wa maelezo yako kwamba mnatujali kwa sababu kuna kazi tumefanya. Tunajisikia faraja kwa sababu ni mfano hata kwa wachezaji ambao wanacheza hivi sasa, wakiona namna mnavyotuthamini sisi, basi nadhani wanapata moyo sana na kuweza kufanya bidii kwa ili nao waweze kufanya vizuri, kwa sababu thamani inaendelea. Ni ukweli duniani kote wachezaji wenzetu wanathaminika kuliko sisi kwenye nchi zao. Unaweza kuona hata kwenye AFCON, siwezi kuwataja, lakini mnajua waandishi wa habari. Ukimwondoa Ngasa ambaye CAF walimpa nafasi na heshima, lakini nchi nyingi ulikuwa unaona wachezaji wa zamani wako kule Ivory Coast. Sisi tulipeleka watu wengine. Sasa inatuvunja moyo kusema kweli, kwa sababu kazi tumefanya katika mazingira magumu sana. Tunapaswa kuthaminiwa kiukweli kabisa, tunapaswa kuthaminiwa. Sasa nirudi kidogo kwenye kwanza kwenye
Hoja bwana mkubwa.
Hoja bei. Sijui nitaelewekaje, lakini nataka kusema kweli kwa sababu bila kusema ukweli huwezi kufundisha watu. Ameuliza swali muhimu sana kwamba Mohamed alikuwa anafanyaje au sisi inatuma vipi labda kuweza kutoa mawazo yetu kwa vijana wetu hivi sasa. Nafasi ni ngumu sana kuipata, na kwa level tuliofikia sisi hatuwezi kwenda kuambia viongozi kwamba tunataka tutoe mawazo yetu kidogo, hatuwezi. Lakini kama viongozi wetu wangeweza kutambua hilo, ina maana kuna kipindi ambacho wangeweza kutuomba, si wote, maana tuko wengi, angalau tuje labda tuweze kuongea na Mzize. Nilikutana na Mzize siku moja airport. Unajua mpira pesa sana hivi sasa. Sasa yule mtoto ananifurahisha sana kwa height yake, body yake ilivyo, lakini ana makosa madogo tu ya kimpira ambayo anatakiwa aelekezwe. Lakini nafasi yetu tunaipataje bila viongozi kuona kwamba tunacho cha kuambia wachezaji? Si kufanya kazi pale Yanga, hapana. Angalau tutoe mawazo yetu kwa wachezaji, inaweza ikasaidia sana, kwa sababu ukiangalia, nilikuwa namwangalia kocha ndio kipindi chetu nadhani kidogo nilimkuta akienda hotelini kwenye kambi ya timu ya taifa ya Nigeria, anasalimiana na wachezaji wengine walikuwa wanamkubali yeye zaidi wakati anacheza. Sasa angalia namna ambavyo ile morali inavyopanda kwa wachezaji wakimuona mtu kama Okocha anakuja kuongea nao, kuwapa hamasa kama anavyofanya Eto'o kule Kameruni na vitu kama hivyo. Kwa sisi kidogo tuna mapungufu hayo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kueleza kwamba hatujafikia malengo ya wenzetu ambao wanafanya.
Nitatoa kichekesho kingine, samahani mtaniwia radhi. Maana fursa ndio hii nimeipata. Yeah. Si kwa ubaya, lakini juzi hapa Yanga wanapewa kikombe, si ndio? Mtu aliyopeleka kikombe pale kwenye meza ile, si mnamjua eh? Sasa sio sawa ile. Wamekuja kufanya vizuri Zanzibar juzi. Nilifurahi sana kuona Kasim Babi mdogo wangu anapewa kikombe. Ile ndio heshima ya kazi ambayo amefanya mchezaji. Kwa hiyo tuige vizuri ili tu inspire hawa wachezaji pia ambao wanacheza hivi sasa. Kwa hiyo wito wangu kwa chama cha mpira, wakumbuke wachezaji wa zamani katika nafasi ndogo ndogo kama hizo. Inafurahisha sana kuona mchezaji jasho lake bila tulipokuwa hatupa, alikuwa anaongea kaka Isiaka hapa, hatupata pesa, lakini kitendo cha kupewa heshima anahisi kitu kikubwa sana duniani. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu. Kwenye mpira kuna kujiweka as a striker, unacheza kwenye uso wa goli muda mwingi. Sasa unajiwekaje? Si unajua mpira ni kama kitu cha uongo uongo, lazima uwe mjanja. Unajiweka kwenye position ipi ili ufunge? Mudi anakwenda labda na mpira, mimi na anticipate kwamba Mudi akipiga goalkeeper yule atatema. Mimi naanza kufanya running yangu hapa, si ndio? Yaani nafanya kama vile nishahusiana na Mudi lakini sijahusiana naye. Hiyo na si ni kitu kikubwa sana cha mpira hicho nakisema kwamba anakwenda kupiga shoot kwa goalkeeper hapa. Mimi na assume kwamba huu mpira Mudi anaupiga kipa atatema, na inakuwa kweli. Ikiwa kweli mimi naenda kupress easy, si ndio eh? Kwa hiyo mpira uko hivyo kwamba lazima watu watumie maarifa mengi, mbinu nyingi kiwanjani, na tunakuwa waongo, lazima wasome wale opponent wako wanachezaje, defenders wao wanajipangaje, wana udhaifu gani. Kwa hiyo pale ndio unapoweza kufanya vizuri, hasa unapopata ile nafasi, kwa sababu mara nyingi ukicheza uso wa goli lazima uwe na hayo maarifa, ndio utaweza sana kuweza kufunga kwa urahisi kuliko kitu kingine. Na mimi mfupi kama ulivyosema. Na Isa, kuna mechi tulicheza na kule Addis Ababa wakati tunaingia klabu bingwa ya Afrika robo finali kwa mara ya kwanza 98. Sasa siku hiyo sijui ilikuwaje, tukapangwa watu wafupi, Mohamed namba 9, mimi namba 10, Lunyamila 11, right wing akacheza Kida Makonda. Sasa nilipata mpira mmoja, nikaenda pembeni nikapiga cross, Mohamed huyu Hussein mfupi, lakini position yake ilikuwa nzuri, akaenda akahedi goli. Tukacheza tukacheza, Edibili akapata tena mpira akaburuza watu, mimi nikaenda far post. Why nimeenda far post? Mimi mfupi. Lakini nimeenda far post, Eddie anajua huyu mimi niko kule. Kwa hiyo alichofanya hakutaka kupiga hapo, amepeleka far post. Mimi na si ndio eh? Kwa hiyo ndio hivyo mpira. Asanteni, sijui kama kuna maswali mengine.
Jamani, kuna swali huko? Yeah.
Mimi na swali la kichokozi. Ukipata nafasi ya kucheza sasa hivi, timu gani utapenda kuichagua kukaa miaka 10 mfululizo tofauti na Yanga?
Ni Yanga. Nimekujibu na mimi kichokozi, ni Yanga. DSTV wanaona mashindano mengi sana duniani, wanayo fursa, na ni kwamba ni kweli, kwa sababu kuna time hata tunapofanya coaching game au zile ambazo tunaingia kwenye conference, tunaelekeza wachezaji, tunatumia television. Kwa hiyo ni muhimu kwa mchezaji kuiga jambo zuri ambalo mchezaji mwingine anafanya kutokana na position yake. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinampa uwezo mzuri na maendeleo ya mchezaji na kuweza kufikia malengo makubwa ya mbeleni. Sababu huwezi kufanya cha kwako bila kujifunza. Ndio unacho cha kwako kama Mwenyezi Mungu alivyokujalia kipaji, lakini lazima uongeze kipaji chako kwa maana ya unamuona Isa Ndokeji akipata mpira yuko far post, anazungusha mpira, anapiga far post. Kwa nini na mimi sifanye? Ndio inavyokuwa hivyo.